Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi unaonisikiza, waumini Waislamu, siku ya leo tutazungumzia mambo mawili au matatu kwa ajili ya takwa, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, ile takwa ambayo tumekuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, takwa ya kumpa Mwenyezi Mungu heshima zake, tabia ile njema tuliyokuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani. Wengi wetu huwa tabia hizo zinaishia katika mwezi wa Ramadhani, zinaenda na mwezi wa Ramadhani, lakini angalau ile tabia tuliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile tabia njema, heshima ambazo tumekuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima tubaki na zile zile tabia, tuzitunze na tubakie kuwa wale wale ambao Qur'ani inasema ya ayuhal mu'minun. Tuache kubakia ya ayuhan nas, tuache kubakia ya ayuhal muslimuna, mbali tubakie ya ayuhal mu'minin, wale tulioamini ama wale wanaoamini, wale wenye imani. Kwa hakika utakuta katika Uislamu, Uislamu ni njia ambayo ni rahisi, iko na urahisi, njia ya amani, ni njia ambayo at least unapokuwa Muislamu unakuwa na ile heshima zako huwa zinatunzwa na unaheshimika. Lakini wengi wetu hatujui hiyo heshima wala hiyo nafasi tumeitupilia mbali. Kwa hakika siku ambazo zimepita chache za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hakika tulikuwa wengi tukisukuma mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani kuisha tukabakia kuwa wachache katika ibada, katika mema na katika dini ya Mwenyezi Mungu. Utakuta binadamu ile tabia aliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tofauti sana na baada ya mwezi kuisha. Mwezi wa Ramadhani utakuta mtu anakuwa na ile kitu tunaita huruma, anakuwa na moyo safi, anakuwa na tabia njema za kuzungumza na watu, anakuwa na moyo ama ile roho safi ya kupatiana kile kidogo alicho nacho, kwa sababu anatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa sababu anatafuta fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani haishi, mbali sisi ndiyo tunaisha, mbali Ramadhani mwezi wake huwa ni wa masiku 30 maalumu plus na siku 6 za juu za sita. Ramadhani utakuta kila mwaka wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mwaka wa kalenda ya Kiislamu Lazima tuufikie, na lazima utakuta tabia za watu zina change tofauti, na watu wengi utakuta wanahusika na kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wa mwezi huo. So ni mwezi ambao umekuwa ni mwezi wenye baraka, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anakuwa na huruma sana kuhurumia waja wake, kwa sababu huo huo mwezi pia vile vile ndipo napo waja wake wanapata nafasi ya kutumia mwezi huo vizuri, wakijua hakuna nafasi ingine maalumu ya kuzungumuza na Mwenyezi Mungu live kinafsi kando na mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Ingawa Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kuzungumuza na yeye katika siku za Ijumaa, baada ya Ijumaa kuisha, mnapomaliza Ijumaa mmepatiwa nafasi hiyo baada ya kumaliza asili. Nafasi hiyo ukiwa tayari kuomba jambo lolote, Mwenyezi Mungu unaweza ukakutana naye kwa wakati huo na akakujibu dua yako au maombi yako. Ndugu wapenzi Waislamu, ni vyema tubakie na zile tabia ambazo tumekuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiwa umefunga, unaheshimu ndugu yako Muislamu, muumini mwenzako, unampa heshima. Hata vita ikiwa aidha misikitini ama wapi, utakuta mwezi wa Ramadhani huwezi sikia makelele, huwezi sikia vurugu katika misikitini, huwezi sikia viongozi wakirushiana maneno kwa sababu wanaheshimu mwezi wa Ramadhani. Ndugu wapenzi Waislamu, tusikome kwa ajili ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbali tukuwe na ile takwa ya kumheshimu Mwenyezi Mungu na kufata yale aliyotuamurisha na kanuni alizotuwekea na kutuamurisha, ili tuweze kupata takwa kwa wingi. Lazima tuwe na ile takwa, tukifata yale tuliyokuwa tunayatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile takwa ya Mwenyezi Mungu bado tutakuwa nayo na tutabaki nayo. Lakini tukisema kuwa ya kwamba takwa kila mwezi inapokuja ndipo mwezi wa Ramadhani unapofikia ndipo tunatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunajidanganya sisi wenyewe na hakuna malipo ambayo tutavuna ndani yake. Ni sawasawa na yule mtu anakwambia kama singekuwa nimefunga ningekufanya jambo fulani. Unakuta mtu kama huyo, kwa hakika Ramadhani yako itakuwa imekufa ukitamka jambo kama hilo. Ungesema kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya ile takwa ambayo niko nayo, kwa hakika sitaweza kukudhurumu ama kukufanyia jambo hili kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Iko tofauti na kuambia mtu ningekufanya jambo fulani kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina maana wewe unaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini haumuheshimu Mwenyezi Mungu. Hizo ni vitu viwili tofauti sana ambavyo vimetengwa. Inafaa utofautishe mwezi mtukufu wa Ramadhani na unafaa utofautishe takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Unakuta kuna wale watu kuna wale miongoni mwa Waislamu, tuko na wale Waislamu ambao inapofikia mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaachana na ulevi, wanaachana na zinaa, wakisema kuwa ya kwamba huu ni mwezi ambao umetengwa, ni tofauti. Ina maana hao tabia zao wanapomalizia mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa, anasema sasa Mungu amefanya nini? Ameondoka. Na Mungu anakujanga mwisho wa mwezi wa Ramadhani, ama anakujanga mwisho wa mwaka wa kukaribia mwezi wa Ramadhani, mwezi wa 10, mwezi ambao ukishakaribia nao sasa wanaanza kujiandaa mwezi wa 9 wa mwezi wa 9 wa Shabani, wakijiandaa kukaribia na kujiandaa sasa jinsi ambavyo wataheshimu mwezi huu na kuukaribisha mwezi wa Ramadhani. Anasema sasa mimi nastahiliwa sasa nisilimu, kama sijasilimu ninastahiliwa sasa niwache ulevi, hata kama nilikuwa Muislamu nimejificha, lakini natanilazimu niwache kulewa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwezi wa Ramadhani hatuogopi mwezi wa Ramadhani, mbali tunamuogopa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kutuwekea itikadi ya mwezi huu wa Ramadhani ni sisi Waislamu kupata hiyo nafasi na kujinyima kwa ajili ya mwezi mtukufu, ama kujinyima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kujinyima kwa vile vizuri na kubadilisha ama kurekebisha tabia zetu ama kuzidisha ibada katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu ndiyo maana akaficha malipo yake ikawa tofauti sana. Ni vyema ndugu, tuweze kuwa na tabia zetu njema, tuheshimu mwezi wetu wa Ramadhani na tabia zetu zibakie kuwa zile zile, zile tabia ambazo tunakuwa nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukuwe na hizo tabia, tuache uchoyo, tuheshimu ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwape heshima zao kama jinsi ambavyo tulikuwa tunawaheshimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tabia zetu zikibadilika, kwa hakika tutapata Mwenyezi Mungu ametujalia jana ambayo iko na makao mema, ambayo makao yake yameweka mito ya maziwa ya kila kizuri tunachokutamani hapa duniani, vile vizuri ambavyo ama vile vibaya ambavyo tunaweza kujitenga navyo hapa duniani. Kwa hakika tutakuta siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ametuandalia yale mazuri bora kuliko yale ambayo tunatamani hapa duniani kuyatenda, na tukajinyima nayo na tukazuia nafsi zetu na tukaitilia nafsi yetu takwa na tukawa wenye kuogopa Mwenyezi Mungu. Tukachunga ndimi zetu, tukachunga ndimi zetu, tukachunga nafsi zetu na tukalinda tabia zetu, tukawa na tabia ambazo ni tabia safi, tabia ambazo tabia njema za kumwogopa Mwenyezi Mungu, tukawa na tabia nzuri, tukawa ni wenye kushikamana na ibada. Lakini unakuta Muislamu unafanya ibada kwa wakati wa mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani ikishaisha ibada nazo pia zinapungua. Kama ulikuwa na swali mchana, ulikuwa na swali kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani ikishaisha pia naye tabia zinabaki, swala zako pia zinavunjika, imani pia inavunjika, tabia zinabadilika, unaanza kubadilika na kuvaa ile ngozi ya kondoo. Ni vyema ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tabia zetu kuzilinde, tulinde na tuchunge tabia zetu, tukijua kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu hajatenga umauti katika mwezi wa Ramadhani. Tukisema mwezi wa Ramadhani ndio tunafaa tuwe na takwa, kwa sababu hapo ndipo umauti inakujia. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu tukijua kuwa ya kwamba umauti upo na umauti haujulikani na umauti hujui itakupata wapi. Ni vyema jaribu sana tabia zako ziwe njema, uwe ni mwenye kushika katika ibada za Mwenyezi Mungu, kumheshimu Mwenyezi Mungu, ukimwogopa Mwenyezi Mungu, ukijua kwa ya kwamba kwake ndiyo marejeo na kwake ndiyo njia pekee ambayo tutapitia, na umauti ndiyo passport ya sisi, lazima tuishike tukielekea pali ambapo tunastahiliwa tuishi milele daima. Ni vyema kama wewe ushike ibada zako ukijua kuwa ya kwamba umauti uko na yale maovu unayoyafanya yafanye ukijua kwa ya kwamba ipo siku utatoka hapa duniani na utatamani urudishwe nafsi yako, wakurudishie uhai uweze kurudi kutenda yale mazuri, lakini hautakuwa na ile nafasi. Ni vyema upate hii nafasi ukaitumie vizuri, mheshimu Mola wako, ukampe heshima, ukalinde heshima zako, ukalinde utukufu na ukalinde takwa yako, uweze kumhudumia Mwenyezi Mungu na uweze kuhudumia binadamu wenzako, uwape heshima zao, uwape, yani utumie ibada zako vizuri, ukashikamane na ibada, kwa sababu ibada ndiyo funguu ya kukufungulia wewe jana na ni funguu ya kukuweka mahali pema peponi. Shikamana na ibada, uwe na takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, na ibada ndiyo itakuwa hesabu ya kwanza Katika faili za mwanadamu ama katika umauti, ibada ndiyo itakuwa hesabu ya kwanza, na ibada zako kama zitakuwa mapengo mapengo, usiposhughulikia ibada zako, kwa hakika ibada ndiyo kila kitu, na uwezi ukatekeleza ibada kama una takwa ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, na uwezi ukaheshimu mwanadamu kama una takwa ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Unapoondokewa na neema ya unapokosa kuwa na takwa ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, pia Mungu naye vile vile anakuondoleanga zile neema za watu kukupa heshima zako na kukuheshimu. Ni vyema umuogope Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atalazimisha malaika zake na atakupatia neema, na kila mwanadamu atakupa heshima zako na atakuona kama umekamilika kuwa bini Adamu wa kawaida wa kuishi na watu. Ishi na watu kwa uzuri, shikamana na ibada za Mwenyezi Mungu, na pia jambo la tatu, muweze kutekeleza takwa ya kumcha Mwenyezi Mungu na kushikamana na ibada zake. Kila dini na kila bin Adamu ameumbwa kuletwa hapa duniani, hajaletwa hapa duniani kushughulikia ulimwengu, mbali ameletwa hapa duniani kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe wa dini gani, kile Mwenyezi Mungu alichokuumbia sio chochote, mbali Mwenyezi Mungu alikuumba ili uweze kumpa, ili uweze kuwa na uchaji Mungu, uweze kumwabudu na uweze kuwa na ile takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. So ndugu wapenzi mnaonisikiza, kwa hakika zingatia haya mambo matatu ambayo ni mazito kwenu. Mwogopeni Mwenyezi Mungu, shikamaneni na ibada zake. Kwa hakika ibada ndiyo njia pekee ya kumtambua Mwenyezi Mungu, na hakuna vile utakuwa umetenga ibada za Mwenyezi Mungu ukamtambua Mwenyezi Mungu, bali unapojitenga na ibada ambazo Mungu alikuamrisha kumwabudu na kumtii na kumheshimu, kwa hakika unapoondolewa hiyo neema, unapokosa kuwa na hiyo neema, pia uwezo ukawa na neema ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana ndugu wapenzi mnaonisikiza, ninasema asante na mzingatie haya machache. Msisahau kusubscribe channel yangu na kulike mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Ndugu wapenzi, ninashukuru sana kwa kunipa nafsi zenu na kuatilia neno la roho, neno letu la siku. Mzingatie hayo mambo matatu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe wa dini gani, Mwenyezi Mungu alikuleta hapa duniani juu ya kumwabudu peke yake, juu ya kuwa na takwa na kuheshimu Mwenyezi Mungu na kushikamana na ibada zake hapa duniani. Sisi ni wapita njia, na hilo tu. Kwa hivyo tujue kuwa ya kwamba sisi ni wapita njia, na tujue kuwa ya kwamba umauti iko, na umauti ndio pasipoti ya sisi kuelekea makaburini. Bila umauti uwezi ukaelekea kaburini, uwezi ukazikwa ukiwa hai. Lazima upate pasipoti, yani upate umauti ukupate kwanza ndio uweze kuingia kaburini. Na kaburini ndio makao ya kwanza hapa dunia, hapa ama kule. Kaburini ndio makao ya kwanza ambayo mwanadamu utatangulia kule, na adhabu ya kwanza utaionja kaburini, na ukifaulu adhabu ya kaburini, kwa sababu kwa hakika ukifaulu adhabu ya kaburini, adhabu ya siku ya kiyama, kwa hakika utaifaulu pia vile vile, na Mwenyezi Mungu atakujalia pepo. Kwa maana penye uzito uko, uzito penye uko katika kaburini. Na hapo ndiyo makao ya kwanza ya we mwanadamu kushukia. Tiketi yako inaanzia hapo kufanya kazi sasa, baada ya wewe kuondolewa umauti na malakuli mauti. Ndugu wapenzi mnaonisikiza, kwa hayo machache, ndugu wapenzi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.